حي على الفلاح.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا.
Ni wakati mwingine tena, majira mengine tena, siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 tumerudi tena Pemba, na safari hii ni kama ile ambayo tulifanya awali ya kugawa iftar kwa waja mbalimbali wa dini ya Kiislamu ama wakazi wa maeneo ya Pemba. Na leo hii tumeweka kambi katika shule hii ya Laureate English Medium ambako wazazi wa wanafunzi ama mayatima ambao wanasomeshwa katika shule hii ya Laureate wapo hapa kwa ajili ya kupokea kile ambacho wanafikishiwa na taasisi ya Alwadud pamoja wakishirikiana na taasisi ya Tanzania Diaspora in Oman pamoja na Diaspora Charity Organization ambao kwa pamoja wameshirikiana ili kuweza kuandaa hiki ambacho wameleta siku hii ya leo. Yapo mengi ambayo yatakajiri, basi karibu ili tuweze kujumuika pamoja katika hili ambalo litaendelea hivi punde.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nina furaha kubwa sana, nipo na Sheikh Suleiman Diaspora Man, niko na Masai Nyeupe Alwadud kutokea Dar es Salaam, niko na Ukhti Shamsa Diaspora kutokea Omani, chairman wa Diaspora, niko na Sheikh Yaqub Shah Diaspora ya Pemba, niko na mheshimiwa pale ambaye kwa kwenye upo idara ya diaspora,
Ofisi ya Rais.
ofisi ya Rais. Yani leo nina furaha kubwa sana. Ile furaha yangu nataka wao wazungumze tu. Yani sina la kusema, nataka wao wazungumze wao tu leo.
Mimi ni Engineer Suleiman Musa Yusuf. Leo pia tuna furaha sana kubwa sana. Kwa mara ya pili ndani ya mwezi mmoja tumekuja tena kisiwani Pemba kuendeleza zoezi letu la kutoa zawadi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mbele yetu kuna Eid al-Fitr Mubarak. Lakini zoezi hili linakuja baada pia wito wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi kwamba wadau wa nyanja mbalimbali njoni Zanzibar tusaidie katika kila sekta ambayo tunastahiki kuzisaidia. Kwa hivyo huu ni wito wa Mheshimiwa Rais ambao tumeitikia, na sisi kwa mara nyingine tena ndani Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tumerudi tena kuhakikisha kwamba tunaendeleza kusaidia ndugu zetu. Katika shule hii tulidhamini wanafunzi 150 kwa kushirikiana na Al-Wadud Charity Organization, lakini pia Diaspora Charity Organization, na sisi kama Tanzanian Diaspora in Oman, kwa niaba yao tunatoa shukrani zetu za dhati kuhakikisha kwamba udhamini ule unasimama, lakini pia kufanya follow up. Miongoni mwa madhumuni ya ziara hii ni kufanya follow up ya wale wanafunzi ambao wamedhaminiwa na organization ya Al-Wadud, kwamba tuna database nzuri, lakini pia tuna information zote za kutosha, documentation za kutosha na kuangalia performance ya wanafunzi ambao wamedhaminiwa na Al-Wadud. Lengo kuu la ziara hii ni hiyo, pamoja na Ramadhani na Eid, lakini nyuma yake kuna kufuatiliaji wa wanafunzi wale ambao wamedhaminiwa na Al-Wadud. Tunawaomba ndugu zetu wana diaspora popote walipo waungane na sisi tuweze kusaidiana kuinyanyua jamii yetu katika masuala ya kielimu, lakini ya kijamii na katika sekta zote ambazo tunaona kuna msaada wa dharura unahitajika, na hii ni kwa kuisaidia serikali yetu ya Zanzibar, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba ustawi wa jamii unasimama na unaendelea.
Tumefurahi tena kufika hapa Pemba mara ya pili na siku 10 za mwisho za Ramadhani pamoja na Eid. Tumekuja tena kutoa zawadi zetu na kushirikiana na nyinyi na tumefurahi sana.
Mimi ni mwakilishi wa jumuiya ya Al-Wadud ambayo leo kwa jicho langu nashuhudia jumuiya yetu pamoja na diaspora wanavyoshirikiana katika kuwasaidia jamii kwenye shughuli za kimaendeleo, lakini vile vile kwa shughuli za kidini kuwasaidia mayatima. Tumefurahi sana, tupo hapa Laurent leo kwa ajili ya kutoa vizawadi kidogo kwa wale wanafunzi ambao ni mayatima pamoja na wazazi wao kwa ajili ya iftari, lakini vile vile kwa ajili ya sikukuu. Tunasema hongereni sana na wale wenzetu ambao hawapo, lakini wachukue mfano kama huu ambao Al-Wadud na diaspora wanafanya ili kuweza kuwafika Pemba kuwasaidia jamii ambayo hali yao ni duni sana.
Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima na kuweza kufika hapa siku ya leo. Kwa niaba ya mkurugenzi wa idara ya ushirikiano wa kimataifa Bi Adila Hilali Vuai, tunashukuru sana, tunashukuru ndugu zetu wana diaspora kutoka Oman kwa kuwepo hapa leo pamoja na wananchi wa eneo hili la Ole Kianga kwa ajili ya kutoa futari hii kwa ndugu zetu hawa mayatima 150 ambao bila shaka ni miongoni mwa watu wenye uhitaji maalum. Huu kama alivyosema Sheikh Suleiman ni kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi wa wana diaspora kuja nchini kuwekeza na kushirikiana na serikali katika masuala mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Rais kila siku amekuwa akisisitiza na kuwashajihisha wana diaspora kuja nchini kuwekeza katika maeneo ya viwanda, utalii, biashara, kilimo, uvuvi, kila mmoja kadri ya uwezo wake atakapojaliwa, halikadhalika kuwashajihisha wengine kuja kuwekeza katika nchi yetu. Kwa hivyo tuwapongeze sana jumuiya hii ya Al-Wadud Charitable Foundation inaongozwa na mwenyekiti wake Sheikh Abdul Qadir. Vile vile tuwapongeze sana ndugu zetu hawa wa Tanzania Diaspora in Oman ambayo inaongozwa na mwenyekiti wake Sheikh Suleiman, na vile vile tumpongeze sana dada yetu hapa, dada Shemsa ambaye ni mtendaji mkuu wa Diaspora Charity Organization kwa kazi kubwa hii wanayoifanya. Na sisi kama idara ya diaspora tunaendelea kutoa wito kwa wanadiaspora wengine kuiga mfano kama huu. Bila shaka hili ni jambo la kheri, na wengine waige, tuwe nao pamoja, tushikamane katika kuiunga mkono serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika masuala kama haya ya kijamii.
Kwa jina naitwa Amina Said Hashim, nakaa Ole Mchanga Mlima. Tunashukuru alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie, atuzidishie imani kwenye Uislamu. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie, atuzidishie baraka. Mwenyezi Mungu atujalie Waislamu wote wawe kiigizo kama Waislamu wenyewe walivyotupa heshima hii. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie walioko nje huko nao waone, wawe na hamu nao wafanye kitu kama hichi. Kuna mayatima, Kuna wengine hao si mayatima, lakini wana udhalilishaji kushinda nini, hawana chochote, hawana hata nyumba za kuishi. Kwa hivyo twawaomba wenzetu walioko huko watuone inshallah kwa jicho la huruma, na Mwenyezi Mungu inshallah atawaona.
Tuwashukuru sana wenzetu walio huko wakatufikiria na watoto wetu mayatima kuja kutupa futari hii. Kwanza tuwashukuru sana sana sana, na Mwenyezi Mungu inshallah tuwaomba awajalie, awape baraka, awape neema, na wenzetu waliokuwa hawajaingia katika shirika hili Mwenyezi Mungu awajalie, awatie imani, awatie huruma, awaone mayatima, kuna vipofu, kuna wazee, kuna wajane. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie na wao, awape fikra, awape na imani, na Mwenyezi Mungu awajalie awatekeleze zoezi hili kama lililopo hapa. Na tuwashukuru kutufikiria iftari hii iliyopo hapa, kutufikiria, kutuletea na kutugaia na watoto wetu, ili Mwenyezi Mungu awajalie, awape baraka, awape neema, awape kila la kheri.
Jina langu naitwa Said Hamisi Salum, ni mkazi wa Ole Kipangani. Tunashukuru kwa ujio wetu ambao kwa umetujia, pia tunashukuru kwa msaada ambao kwa umetufikia ya Alwadudu. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, Mwenyezi Mungu awajalie, awazidishie riziki, na pia atujalie atukutanishe tena janna pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa msaada huu, na azidi kuwaita wale ambao kuwa bado hawajapatikana katika kheri kama hii. Insha Allah Mwenyezi Mungu bado tunazidi kuambia atuongezee kila la kheri na atupatie mafanikio mema akhera insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu popote ulimwenguni na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, sasa hii kitu mnaona hapa ndo Uislamu wenyewe. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema tuwajali mayatima, wajane na wasee. Hii sio ria. Hii ni inakumbusha wewe. Kuna watu siku hizo akiona video anasema ameonyesha watu wanafanya ria. Hii sio ria. Watu sasa hivi natakiwa waone wenzao wanafanyaje ili na wao waweze kuiga ile masuri ya Uislamu. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya mambo mazuri mpaka Wakristo wakasilimu, mpaka na sisi Masai tumefuata yale masuri ya Uislamu. Kwa hiyo ndugu yangu diaspora ulioko popote ulimwenguni, ungana na diaspora wenzako kufanya mambo ya kheri yawafikie Watanzania wote na watafikisha hakika. Ila nawakumbusha kitu moja, sasa hivi serikali zetu yote, serikali ya Samia Suluhu na Hussein Mwinyi, wote wako kwa ajili ya diaspora. Diaspora sasa hivi mko katika mikono salama, katika mikono ya marais wetu. Muendelee kufanya kazi na serikali yenu. Insha Allah Mwenyezi Mungu atawalipa wote ambao ameshirikiana na taasisi hizi tatu. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunasubiria na wewe popote ulipo uungane na wenzako kwa ajili ya kheri na kwa ajili ya kuonyesha masuri ya Uislamu wenzako, ili ile Mkristo aliyoko karibu yako apende Uislamu kwa masuri.